Uongozi utaangalia nini cha kufanya.
Ahmed Ally, kitu ambacho tumekisikia ndivyo ambavyo kilivyo.
Ni mwendo wa ushindani, mwenye kisu kikali ndiye ambaye atakula nyama ya Simba Sports Club.
Ahmed Ally, hilo tutaongea kwa upana zaidi. Hebu tuambie kuhusiana na kinachoendelea hapo Morogoro kuelekea katika mchezo wa kesho hapo katika viwanja vya Manungu Turiani. Nini ambacho kinaendelea Ahmed Ally kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kinachoendelea sasa hapa mkoani Morogoro ni mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Manungu Turiani mkoani Morogoro. Kwa hiyo Simba tupo kambi Morogoro mjini tukifanya maandalizi jana na leo tunafanya mazoezi yetu katika uwanja wa Highland, na kesho itakuwa ni safari ya kuelekea Manungu kwa ajili ya kuwafuata Mtibwa Sugar.
Ni mchezo wa mwanzo kabisa wa ligi, na pengine sasa mara baada ya kubeba kwa maana ya kuinua kwapa ya ngao ya jamii, ni kitu gani ambacho kwa maana ya wachezaji wanataka kwenda kukifanya huko Manungu?
Kikubwa tunahitaji kuendeleza wimbi la ushindi ambalo tumeanza nalo. Tumeanza vizuri ufunguzi wa ligi kwa kushinda mechi zetu mbili za mwanzo kwa maana ya mechi za ngao ya jamii, na sasa jicho letu kubwa sasa ni kuanza kukusanya alama moja baada ya nyingine kwenye ligi kuu ya NBC. Na kibarua chetu kigumu tunaanza na Mtibwa Sugar. Ni moja kati ya timu kongwe, timu ngumu, timu zoefu, timu ambayo inafahamu namna ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi ngumu kesho. Lakini sisi kama Simba Sports Club, malengo yetu makubwa msimu huu ni kushinda kila mchezo uliopo mbele yetu. Na kauli mbiu yetu tunasema ya kwamba hata sare kwetu ni haramu. Tunachokihitaji kwetu, halali kwetu, ni ushindi kila mchezo.
Hata sare kwenu ni haramu, lakini katika uwanja wa Manungu Turiani hapo Mtibwa Sugar walishawahi kuwagomea kupata pointi hapo. Hamjafikiria kwamba pengine ugumu huo katika ufunguzi wa ligi huo pia ukatokea?
Yes, tunafahamu ugumu wa kucheza Manungu na tunafahamu ugumu wa kucheza Mtibwa Sugar, kucheza na Mtibwa Sugar. Na kweli hii ni mara ya pili tunakwenda matatu tunakwenda kucheza Manungu. Mara ya kwanza ilikuwa ni sare, mara ya pili ambayo ni mara ya mwisho tukamdungua goli 3-0. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tutaendelea pale tulipoishia kwenye 3-0.
Na pengine sasa kwa upande wa mashabiki unawaambiaje kuelekea katika mchezo huo?
Kwa upande wa mashabiki kwanza kulikuwa na sintofahamu nyingi, wengi wakidhani na wakisikia kwamba mechi ingechezwa katika dimba la Jamhuri hapa Morogoro mjini. Nipende kuwathibitishia kupitia EFM ya kwamba mechi yetu na Mtibwa Sugar itakuwa katika dimba la Manungu pale Turiani mkoani Morogoro. Kwa hiyo wanasimba wasipate gagaziko juu ya eneo la mechi, na niwaalike wanasimba wote wa Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam na maeneo ya jirani, tukutane pale Manungu, twende tukapambane kuchukua alama tatu. Mwaka huu tunahitaji ubingwa na tunatangaza mapema, ligi imeanza, Simba tunataka ubingwa.
Mnataka ubingwa, hata msimu uliopita mlitamka hivyo hivyo, mnataka ubingwa.
Ya msimu uliopita, ya juzi sio ya leo, wala leo sio ya jana. Tunaanza msimu mpya tukiwa na malengo mapya, tukiwa na nguvu mpya, na moto wetu umetuona. Tumechukua ngao ya jamii. Msimu uliopita tulikosa ngao ya jamii, msimu huu tumepata ngao ya jamii. Kwa hiyo inaonyesha kuna utofauti mkubwa baina ya sisi wa mwaka jana na sisi wa mwaka huu.
Tumeona magolikipa wawili tayari, magolikipa wote tayari wamekutana na amemtambulisha jana sasa kwa maana kwa wachezaji wenzie Ayubu. Vipi, ilikuwaje hiyo moment bana baada ya kumtambulisha?
Tumeimarisha zaidi eneo la goalkeeping. Tumekuwa na mpaka sasa nazungumza nawe tuna magoli kipa watano. Tunaye Aishi Salum Manula ambaye kwa bahati mbaya atakuwa nje ya dimba kwa muda wa miezi mitatu mpaka mwezi wa 10 hivi ndio atarejea golini. Lakini vile vile tunaye Ali Salim mzee wa kudaka penati, lakini vile vile tunaye Abel Hussein bonge la nyanda huyu, tunaye Ayub Lakredi kutoka Morocco, unaweza kumuita Ayubu Mwarabu. Lakini vile vile tunaye Ahmed Feruzi Terum. Tuna magolikipa watano ambao wote ni fantastic kweli kweli.
Jana ameanza rasmi kuitumikia Simba Sports Club Ayub Lakred, na amefurahishwa na mazingira ya Simba Sports, amefurahishwa na hali ya ushindani iliyopo. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tuko salama kweli kweli. Ni kazi ya mwalimu tu kuona mechi hii anampanga huyu, mechi hiyo anampanga yule, mechi yule anampanga yule, yani tunakuwa tunabadilisha kama nguo hivi.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa kama mtazamo kwamba ili kuweza kulinda viwango vya wachezaji hawa hasa walinda mlango kiwemo kina Feru, kina Huseni, ni namna gani ambayo mnafikiria pengine kuwatoa kwa mkopo angalau kupunguza, maanake wachezaji watano wengine watakuwa nakaa kwenye benchi, mtawafanya kutokukua sasa,
Ya uongozi unaangalia mustakabali wa Teru, sababu kama ni kipa namba 5 maana yake ni kwamba ana safari ndefu ya kuonesha uwezo wake kumpiku namba 4, namba 3, namba 2 na hatimaye kuwa namba 1. Uongozi utaangalia nini cha kufanya juu ya yeye Ahmed Feruzi Teru. Lakini vile vile kwa hawa makipa wengine ni mwendo wa ushindani. Mwenye kisu kikali ndiye ambaye atakula nyama ya Simba Sports Club.
kwa sababu sasa hivi Ali manake ndo ambaye mwenye kisu kikali mara baada ya kupangua mikwaju ya penalti ya wapinzani wa jadi Yanga.
Nyota imemwangukia Ali Salim, anafanya vizuri sana hivi sasa. Anatuheshimisha wana Simba, ameibeba Simba migongoni mwake, anafanya kazi nzuri kweli kweli, nyota imemwakia. Na mimi niseme tu akiendelea hivi hivi anakwenda kuwa tishio kubwa barani Afrika. Amecheza mechi mbili na Yanga, hawajamfunga hata goli moja, ndiyo goli kipa ambaye wanamuogopa kweli kweli. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya vizuri. Amecheza mechi mbili na Wydad Casablanca, wamemfunga goli moja tu. Kwa hiyo unaweza kuona ni nyanda wa aina gani tuliyekuwa naye. Sasa tuna Ali Salim, tuna Ayub Lakred, tuna Aishi Manula, tuna Abel Hussein, yani tuna ringa kweli kweli.
Kuna uwezekano wa kumpa nafasi mbele ya Mwarabu ambaye mmemnunua kwa gharama kubwa sana na pengine nia kubwa ilikuwa ni kuchukua nafasi ya Manula. Inawezekana kweli mkamwamini mtu ambaye amekulia ndani ya Simba au uongozi unasemaje?
Ya, tunachokiangalia zaidi ni uwezo wa mtu. Hatuangalii umenunuliwa kwa fedha gani. Kama umenunuliwa kwa fedha nyingi na hauoneshi kiwango kizuri, hautapata nafasi. Tunaangalia zaidi nani mwenye kiwango sahihi kwa wakati husika ndiye ambaye atapewa nafasi. Kwa hiyo ni kazi ya Ali Salim kuthibitisha mbele ya Ayubu Mwarabu, lakini vivyo ni kazi ya Ayubu Mwarabu kuthibitisha mbele ya Ali Salim, lakini vivyo ni kazi ya Abdul Hussein kumshawishi mwalimu. Ni swala la kiushindani, yani internal competition ndiyo ambayo Simba tunaitaka.